Alright, ni pambano la round 4 heavyweight.
Pambano la raundi 4. Sawa. Kwa hiyo natakiwa mchezo mwema, kila la heri.
Thank you. Seconds out of the ring.
Raundi ya kwanza hiyo, lakini Daniel Matefu ni nani hasa au ni yupi? Ni yule ambaye ana gloves za blue, lakini yule mwenye gloves ambazo ni nyeusi huyo ni Haruna Swanga.
Round 1.
Tuangalie heavyweight yao wameanza.
Naam, heavyweight ambalo ni daraja la juu kabisa la uzito kwenye professional boxing. Na huyu Haruna Swengu ni bondia ambaye anatoka kwenye timu ya jeshi na hii ni fight yake ya kwanza anacheza kwenye professional boxing.
Oh,
Na anaonekana kuwa na hand speed kubwa sana, hand speed yake ni kubwa sana ambayo inampa nafasi ya kurusha ngumi nyingi sana ndani ya muda mfupi.
naona Haruna ni kama yes. Oh,
Na so far amefanikiwa kuweza kumsukuma mpinzani wake.
Haruna ni kama naona kabisa kama Daniel Matefu ni kama ameanza kuogopa kutoka na makonde ya mwanzo, au anajaribu kujilinda zaidi kwanza ili kumsoma mpinzani wake.
Na Haruna ni kama ameingia na mentality ya kwenda kumaliza fight kwa KO. Ndio maana kuanzia kengele ya kwanza mpaka sasa amekuwa akipeleka pressure kwa mpinzani wake. Na unaona hana punching power kubwa sana. Ukitazama zile nguvu zake, namna ambavyo zinafunguka, unaona kabisa hadi sisi huku ambako tuko kuna pepo fulani kanatupitia hapa. Punching power yake ni hali ya juu sana.
Oh. Haruna Swanga ni kama anataka kuonyesha kazi au kuimaliza kazi au biashara mapema zaidi, na baada ya hapo yaje mahesabu tu. Lakini kwa upande wa Daniel Matefu anasema ngoja naendelea kusoma mimi gadi yangu naishusha chini kabisa na kutamanisha sura ili tuone utarusha.
Na ingawa anahitaji kuendelea kucheza kwa tahadhari kwa sababu endapo kama unakuwa na akili hii ya kupeleka pressure muda wote kwa mpinzani wako,
Oh, stop. Referee ana taki kukaba tukiwa upambane.
kukaba na kukandamiza kwa chini.
Naona kama Daniel Matefu ameanza kumzoea sasa. Anaanza kumzoea Haruna Swanga kwamba anakuja, lakini ngoja niangalie na mimi nicheze mchezo gani, kwa kumkimbia au kwa kumfuata.
Naam, unaona anatembea sana, anatembea na saizi taratibu unaweza kuona jabu yake naye inaanza kuwa busy, ikianza kufunguka unaona jabu hiyo inatoka.
Lakini kwa nini mikono yake inakuwa chini wakati anacheza na mtu ambaye anarusha ngumi wakati wote?
Nadhani ni moja kati ya technical issues ambazo uko nazo so far, kwa sababu gadi ndio mlezi wako kwenye ulingo. Yani gadi ni kitu ambacho bondia hautaki kuiacha. Yani ukiwa kwenye ulingo gadi yako ambatana nayo muda wote wa pambano. Sasa ukitazama hapo naam.
Oh, naona Haruna Swanga anajaribu kupeleka makonde mazito mazito, lakini Daniel Matefu anatoka katika eneo hilo na kuanza upya. Sema haya, twende tuanze tena, tuone upo. Ajabu hiyo anaitupa. Jaribu kupiga huku lakini imekataa. Naona Haruna Swanga yeye ametulia, ameweka gadi yake na kimo chake pia kinaendelea kumbeba na movement kiasi kwa kila mmoja kwenye raundi hii hapa ya kwanza zinaonekana.
Naam, na
Oh. Bwana
kinachonitisha Gilbert ni namna ambavyo mikono ya baya sana kwa KO, hasa ukizingatia anapigana na mtu ambaye ana punching power kubwa sana. Gadi yake aanze kuiweka juu, kwa sababu kama unaacha gadi hivyo dhidi ya bondia ambaye anaonekana kuwa na punching power kubwa ni hatari sana, na sijajua ni kwa nini seconds wake hawapigi kelele kumkumbusha kwamba hapandishe gadi yake juu, haache kuweka mikono chini.
atumika kujirusha ndani kwamba bwana haya sawa, twende tukashuhudie pambano hilo likiendelea raundi ya pili hiyo ikiwa inaendelea, ambapo kama kawaida naona amekubali kumwoa kwenye kona na anaendelea kurusha makonde mazito hapa. Haruna Swanga anakimbia au anatafuta uelekeo mwingine, lakini bado anamwambia Haruna njoo hapa tuendelee kupambana, sisi ni wanaume na kazi yetu ni kupigana, unaenda wapi? Referee anasema haya tuanze.
Haruna Swengu ni pressure fighter.
Bado yupo kwenye
Ni pressure fighter, mtu ambaye muda wote anapeleka pressure kwa mpinzani. Sasa always bondia unafundishwa unapopigana dhidi ya pressure fighter, make sure jabu yako muda wote iko mbele, uko nyuma ya jabu yako, then move, tembea kumzunguka. Kile ambacho so far sioni Daniel akifanya, hafanyi jabu yake muda wote iko down.
haya
Jabu iko down, lakini pia hatembei kufanya cycling, kuamini kutembea kumzunguka mpinzani wake.
ni kama anakubali hivi Daniel Matefu, ngumi nyingi zikiendelea kumfikia Haruna Swanga anamwambia kwamba nitaendelea kuja tu ukiniachia sura hiyo, mimi ninaitamani zaidi kwa sababu ndio eneo ambalo ni muhimu pia.
Naam. Na kosa kubwa ambalo Daniel anafanya ni kujaribu ku exchange punches dhidi ya Haruna Swengu. Unajua kwenye boxing unasema kuna msemo mmoja unasema don't slug with a slugger, yani kupigana na mtu ambaye Anapigana kwa staili ambayo Haruna anacheza, huwa haishauriwi kucheza kwenye staili kama hii. Usi exchange punches na mtu ambaye anapenda ku exchange punches. Move, I mean, score, piga jab yako, tembea, piga jab, tembea, kitu ambacho sijaona kwa upande wa Daniel Matefu akifanya. Anatembea lakini bado haoni I mean, movement zake zikimpa wakati mgumu mpinzani wake Haruna, ambaye bado ameendelea kuwa comfortable kuland punches kwenye target ya mpinzani wake. Left hook ilitua kwenye uso.
Oh, imefika hiyo lakini ameendelea kuwa mvumilivu.
Naam.
Pengine unaweza kumsifia kwa huo uvumilivu ambao ameuonyesha hapo kwa ngumi ya Haruna Swanga, inavyoonekana ni nzito kwelikweli, lakini akiendelea kumkandamiza kwenye kona, na yeye mwenyewe jaribu kuweka gadi lakini katoa, na anaendelea kumsukuma kwamba hebu tuachiane nafasi na tupambane.
Naam, na kosa kubwa ambalo naona Daniel anafanya ni muda mwingi kukaa kwenye kamba kwenda kwenye kona, kwa sababu mara zote bondia unaambiwa ni dhambi kubwa sana kwa bondia kukaa kwenye kona au kwenye kamba za ulingo ama ropes, kwa sababu inampa nafasi mpinzani wako kuweza kukutegea mitego, kufanya shuffling, kukaa kwenye kona, kutegea mitego na kuweza kuland punches kirahisi sana.
Daniel Matefu ni kama anaruhusu zaidi mashambulizi kwa sababu yeye akishambulia ni kidogo tu, lakini kwa upande wa Haruna Swanga anaendelea kupeleka combination za kutosha na akimfuata zaidi akionyesha kwamba mimi ninakumudu, mimi nina uwezo, anaendelea kurusha ngumi na zinafika. Na kama tulivyoeleza toka mwanzo kwamba inashangaza kumuona Daniel Matefu pamoja na kona yake ile gadi ikiendelea kuwa chini zaidi kwa mtu ambaye anapambana naye. Kumbuka kwamba hili ni pambano la heavyweight la
Haruna Swengu ambaye amekuwa bora sana kwenye hizi raundi takriban mbili zilizokatika, amefanikiwa kuweza kumlazimisha Daniel Matefu muda mwingi kwenda kwenye kamba ama kwenye kona kwa kumpelekea pressure ambazo ni kama zinampa wakati mgumu sana Daniel Matefu kuweza kuhandle, na bahati mbaya sana mikono yake haifunguki sana, jabu yake muda wote iko down, kitu ambacho kinampa nafasi Daniel Matefu kuweza ku close distance, kuingia ndani na kuweza ku land punches kwenye target.
huyo ndio Haruna Swanga, lakini Daniel Matefu ndio ambaye amevaa pia gloves zake ni za blue, akiwa ameanza tayari round ya tatu hiyo, akiendelea kutupa makonde, akiendelea kuwa
Naona taratibu jabu yake inaanza kuzungumza Daniel Matefu. Jabu ambayo sikuiona ikiwa active zaidi, sikuona jabu yake ikiwa busy kwenye round mbili za kwanza, lakini sasa hivi naona kuna jabu anajaribu kuitumia.
oh, anashambuliwa sana, yani katika anaruhusu kushambuliwa, anajaribu kukimbia lakini apewi hiyo nafasi. Namuona pia Daniel, namuona pia Haruna Swanga ni mzuri, mzuri sana kwenye kukata ring.
Naam, ana footwork nzuri ambayo inamwezesha kufanya shuffling. Shuffling ni ile namna ambayo bondia unafanya kumwekea mitego mpinzani wako, na ndicho ambacho tunakiona kwa upande wa Haruna.
Oh.
Anacheza kwenye heavyweight lakini ni mwepesi. Unaona agility yake ambayo inamwezesha ku close distance, kufanya footwork, I mean kutembea na kumkimbiza muda mwingi mpinzani wake. Lakini kwa upande wa Daniel bado unaona kuna muda jabu yake inakuwa iko juu, lakini kuna muda ana drop jab, I mean, ana drop jabu yake, kitu ambacho kinampa nafasi bwana Haruna Swengu muda mwingi kutokuwa na kikwazo chochote kile anapokuwa anajaribu ku close au kupunguza ule mbali, kuingia ndani na kuland punches.
Haruna Swanga ni kama anamwambia wewe, sogea hapa tuonyeshane kazi, mbona unakimbia, njoo tupambane na tuoneshe makali wote kwa pamoja. Watu wanataka burudani kama hii. Anaendelea amekuwa moja kati ya manufaa ambayo anayapata ni matumizi mazuri sana kwenye kona, akiendelea kushindilia ngumi, akiendelea kumwangalia, lakini anasema nini tena?
Naam.
Oh, mwamuzi anasimamisha pambano, bila shaka ni mouth guard yake
Ameangusha mouth guard, na kwa mujibu wa sheria za mchezo pambano haliruhusiwi kuendelea endapo kama mouth guard ama mouthpiece ya bondia mmoja imeanguka. Lazima mouth guard iwe mdomoni ndio fight iendelee.
inawalinda kwenye nini hii?
Mouth guard inasaidia ku avoid zile injuries za mdomo kwa bondia. Kwa hiyo
Kajua na masuala ya bondia kumng'ata akishatokea.
mouth guard ni moja kati ya vitendea kazi muhimu zaidi kwa bondia. No, mouth guard haikuzuia kumng'ata mtu, kwa sababu hata kukumbuka mwaka 97 wakati Mike Tyson anamng'ata Evander Holyfield alikuwa na mouth guard pia, lakini aliweza kung'ata.
Tyson alitoa.
Kwa hiyo haikuzuii kuto kumng'ata bondia, lakini inakuwezesha ku avoid injuries.
Yes, bila kama mwamuzi hajaona mouth guard pia ya Haruna Swanga imetoka.
Na tazama kwa mara ya pili imeondoka sasa. Sasa hii inawezekana ikawa ni mchezo ambao bondia anaofanya ili kupumzika, kwa sababu anajua endapo kama akitema mouth guard mwamuzi ata stop fight na ili kupata nafasi ya kuweza kupumzika. Lakini pia amini mwamuzi huwa ana sheria zinampa mamlaka kama akijiridhisha kwamba bondia mmoja anatema mouth guard kwa makusudi, anaweza akamwadhibu kwa kudeduct point kwenye scorecard zake.
Daniel Matefu mouth guard yake ikitoka kwa mara ya pili, lakini ukiangalia ni moja kati ya pambano zuri, raundi 4, lakini ni raundi ya tatu ikiwa inaelekea kuangalia namna gani anajaribu kutupa pia makonde Daniel Matefu. Wengine pia ni moja kati ya raundi ambayo amejaribu pia kumfikia Haruna Swanga kwa kiasi chake, lakini Haruna yeye amekuwa na mwendelezo mzuri akitumia kona kumdhibiti na kumfuata zaidi mpinzani wake.
Na ana footwork nzuri ambayo inamwezesha kufanya shuffling. Tazama hiyo shuffling anapomtegea mitego na kumbananisha kwenye kona ama kwenye kamba mpinzani wake. Ili uweze kuwa na uwezo wa kufanya shuffling kama ambayo Haruna Swanga anaifanya, ni lazima uwe na footwork nzuri ambayo so far nimeona kwa Haruna anaifanya. Na kuna shida nimeona kwa upande wa Daniel Matefu ambaye muda mwingi anapigana huku akiwa anaacha mdomo wake wazi. Sasa kitaalamu ni mbaya sana kwa bondia ukiwa umeacha mdomo wazi, kwa sababu endapo kama mpinzani wako atakupata na punch kwenye taya, ni rahisi kuweza kuvunjika taya. Kwa hiyo bondia ni lazima au ni muhimu kuhakikisha mdomo wako muda mwingi unaufumba, usiache mdomo wazi.
Ukimwangalia anatisha hivi Haruna Swanga, namna anavyokuja, namna ambavyo unasema kukamia, sura yake inaonyesha kwamba mimi nimepania kufanya jambo ambalo la tofauti.
Yuko aggressive sana na amefanikiwa.
Nani hasa ambaye atakuwa amefanya vizuri zaidi kwenye pambano hili kati ya Haruna Swanga dhidi ya Daniel Matefu, huyo ambaye unamuona hapo mwenye gloves zake za blue Daniel Matefu, lakini Haruna Swanga huyo ambaye ana gloves zake ambazo ni nyeusi. Ukiendelea kurushiana makonde kwenye raundi ya mwisho, raundi ambayo ni ya kulinda kile ambacho umekiandaa, lakini vile vile tumeshuhudia kwa mapambano yaliyopita yamekuwa ni mpinzani anabadilika zaidi. Tutegemee kubadilika kwa Daniel Matefu.
So far sijaona hizo changes zozote kwa hizi sekunde chache. Bado nimeona Haruna akiendelea kudominate fight na kumsukuma mpinzani wake muda mwingi, kumfanya acheze na mguu wake wa nyuma. Lakini moja kati ya weakness ambayo naiona kwa upande wa Daniel Matefu, haonekani kuwa mzuri sana kwenye kufanya pivoting kwenye boxing. Pivoting ni ule uwezo wa bondia kubadili engo na mguu wako wa nyuma. Kwa Matefu sijaona akifanya.
Daniel Matefu amekuwa ni mzuri kwenye kukwepa kiasi kwamba anapunguza ile kasi ya ngumi kumfikia na anaona anatafuta nafasi ili aanze kupambana au kujipanga upya.
Na anajitahidi of course kupisha ngumi, lakini bado hajawa effective sana kwenye upishaji wake wa ngumi. Bado
Haruna ni kama anakosa ile target muhimu zaidi ya kutafuta kile ambacho anakitaka.
Haruna, naam, na pengine hiyo ni moja kati.
Oh, uppercut moja ambayo amempiga ambayo imemaliza shughuli na sihisi kama kuna lile lolote lile ambalo linaweza likaendelea.
Wow.
Kosa ambayo ana shot clear, hey, shot clear, shot hey, clear, hey, bwana Haruna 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 Haruna
It's over, it's over, it's all over, it's all over. It's all over, it's all over. Down, down goes Daniel, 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 down goes Daniel.
Haruna Swanga anaonesha moja kati ya kitu ambacho kinapaswa kufanyika kwenye boxing, akiendelea kushangilia moja kati ya uppercut ambayo amepiga kwenye kidevu, na wanasema ngumi ya kidevu huwa haidanganye.
Naam, ilitua kwenye kidevu na kidevu ni miongoni mwa maeneo nyeti na maeneo hatari zaidi kwa knockdown ama kwa KO.
Kwa pambano hili, hii ni KO
Na naam, ilikuwa ni
uppercut.
uppercut kwenye kidevu.
Yes.
Uppercut kwenye kidevu ilinasa na kumfanya Daniel Matefu apate concussion na kulala chini na kushindwa kurecover. What a uppercut, what an uppercut.
Amekuwa na usiku mzuri sana ikiwa ni pambano lake moja kwa moja ambao anaanza katika professional boxing.
Now,
Haruna Swanga anaonesha kwamba jamani, kile ambacho mliniagiza hiki ndo kitu ambacho huwa tunafanya. Mnasemaje? Mnamtaka nani tena? Moja kati ya siku nzuri sana kwake hii.
what a
Bana, mikono imetembea. Alikuwa ni pambano la heavyweight, uzito wa juu.